Basi wanawadanganya watoto kwa pipi au kwa kuwaweka kutokulipa nauli ili kwa masharti kwamba watawapa ngono. Lakini vile vile hivi karibuni mlisikia habari ambazo zinasikitisha sana. Kuna mama mmoja mjamzito 9 months ameenda hospitali. Daktari ambaye yuko anahitajika kutoa haki kwa huyu mama akamwambia sikuhudumii mpaka unipe ngono. Mimi nataka wote tukasirike. Mwingine alichukua mtoto aliyekuwa na degedege, dying baby. Daktari akamwambia simtibu huyu mtoto hadi nifanye nini? Kwa sharti la kutoa mwili wako. Jamani, hili ni tatizo linalosikitisha, ni tatizo litakaloangamiza taifa hili. Kama unavyojua, sijui kama ninyi mnajua takwimu za taifa hili kuhusu mimba za utotoni. Nyingi zinatokana na rushwa ya ngono. Tunaongoza, mkurugenzi mkuu, kimataifa, sijui tuko watatu. Hiyo ni sifa jamani. Tunapoteza nguvu kazi. Hilo wimbi lote ambalo linapata mimba za utoto kutokana na rushwa ya ngono ni kwamba ni uhujumu wa taifa hili, manake ni abuse of human resource na kuwanyima hawa watoto ndoto zao.
Na kimantiki rushwa ya ngono ni pale ambapo mtu anakuwa anaenda au anamwekea, kwa mujibu wa kifungu cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa, kimeweka mtu mwenye mamlaka anaweka sharti la ngono kama kigezo cha kutoa huduma. Anaweka sharti la ngono kama kigezo cha kutoa huduma. Kwa hiyo nakuta mwathiriwa ni yule ambaye yeye anataka huduma na anaona labda nikikataa hii huduma sitaweza kufanyaje? Sitaweza kupata. Lakini katika kufanya utafiti wetu tumebaini ziko na sababu zingine ambazo sasa ziko nje ya sheria. Tumekuja kubaini kwamba sheria yetu kwa namna moja au nyingine imeangalia upande wa mwenye mamlaka anapoweka kile kigezo. Lakini kuna baadhi ya taarifa tumezipata kama mlivyoona pale ndani, wapo baadhi ya watu wanaotaka huduma wanatengeneza mazingira ya kushawishi na wao kutoa ngono ili kuweza kupata huduma ile. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu sasa hivi hilo sio sehemu ya kosa la rushwa ya ngono, lakini ni matokeo ambayo tumeyapata kwamba wapo watu ambao wanahitaji huduma, sasa anaenda ameshajiandaa kutoa ngono ili aweze kupata huduma. Kwa hiyo ukiangalia pale kimsingi ameitumia ngono kama kigezo cha kwenda kupewa huduma. Sheria yetu haijasema hilo, ndio maana mmeona katika mapendekezo sasa, moja wapo ya pendekezo ambayo tunaliweka kwamba sisi kama wadau sasa kushirikiana na taasisi zingine za serikali, ipo haja ya kukaa sasa na kutafakari ni namna gani tuweze kufanya marekebisho ya kisheria ili pale inapobainika na ushahidi ukapatikana kwamba yeye anayetaka huduma na yeye anaenda kushawishi ili atoe ngono apewe ile huduma, basi mkono wa sheria usimwache.
Kuanzia mwaka 2013 hadi Machi 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeshughulikia taarifa za malalamiko ambapo majalada 23 yalifunguliwa katika mikoa ifuatayo: Mkoa wa Mwanza majalada 4, Mkoa wa Kagera majalada 3, Mkoa wa Mtwara majalada 3, Mkoa wa Mara majalada 3, Mkoa wa Arusha jalada 1, Mkoa wa Dodoma jalada 1, Mkoa wa Geita jalada 1, Mkoa wa Iringa jalada 1, Mkoa wa Katavi jalada 1, Kinondoni jalada 1, Mkoa wa Manyara jalada 1, Mkoa wa Rukwa jalada 1, Singida jalada 1 na Temeke jalada 1. Jumla inafanya majalada 23. Jumla ya kesi 10 zilizofunguliwa mahakamani ambapo kesi 5 zilishinda kwa kupata conviction na kati ya hizo 4 zilihusu taasisi za elimu. Aidha, kesi 3 zilishinda, kesi moja iliondolewa mahakamani na kesi moja inaendelea mahakamani. Majalada 10 yanaendelea na uchunguzi. Ndugu washiriki, katika jitihada za kuhakikisha kuwa rushwa ya ngono inadhibitiwa katika taifa letu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali La Women Fund Tanzania tumezindua kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono ambayo inaendelea katika mikoa yote 28 ya nchi yetu. Kampeni hii inalenga kuelimisha na kuhamasisha zaidi umma kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa na kupinga vitendo vya rushwa ya ngono. Tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa na imekuwa ni ajenda inayozungumziwa kwa wingi katika jamii. Ndugu washiriki, kwa kutambua kuwa vyuo vikuu ni viwanda vya kuandaa wataalamu wanaotarajiwa kuingia kwenye fani mbalimbali za utoaji huduma, uzalishaji pamoja na kuwa walezi wa familia, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilifanya utafiti wa kina katika Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwezi Februari mwaka 2020. Lengo kuu la utafiti wetu lilikuwa ni kupata taarifa za kisayansi zitakazosaidia kukabiliana na kero ya rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu nchini.